Hili ni tukio kubwa kabisa kuwahi kutokea kukumba mechi hiyo ya watani wa jadi. Haieleweki ni maagizo gani ambayo TFF pamoja na bodi ya ligi waliyapokea kutoka serikalini. Si serikali ambayo imeshakuja mbele ya vyombo vinavyohusika kuzungumza kwamba kweli tulitoa maelekezo kwa TFF mechi hiyo isogezwe saa 1, wala si yoyote. TFF wenyewe kama vile walipigwa na butwa, manake baada ya tangazo lile lililotolewa uwanjani pale kupitia PA ya uwanja hakukuwa na taarifa yoyote katika mtandao wao mpaka jana Jumapili walipoibuka na kuwaomba radhi wa Tanzania kutokana na kile ambacho kimetokea, wakielezwa wamesikitishwa na vile vile wakisema ya kwamba TFF ikitoa maelekezo kwa bodi ya ligi itoe taarifa ya kina juu ya kuahirishwa kwa mchezo huo. Serikali ambayo inanyoshewa kidole kwamba wao ndio walitoa maagizo kwa TFF kwamba mechi iende saa 1 haijasema lolote. Mashabiki wako njia panda. Mwanasheria msomi kabisa Alex Gaitani Mgongolwa yuko nasi katika mahojiano katika Sports Arena asubuhi hii, anazungumza nasi kuhusiana na kadhia hii.
Maulidi, sakata hilo kiufupi tu naweza nikasema kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo kinachotokea katika mchezo wa soka katika mashindano yoyote yale, ni lazima kanuni zitanguliwe kwanza kutengenezwa, ambazo ndizo zitakazotawala mchezo huo au mashindano hayo. Sasa katika ligi kuu hii ya Tanzania kanuni hizo zipo na zilianza kupitishwa kabla ligi hii haijaanza kuchezwa. Sasa kinachozungumzwa hapo ni kwamba kikubwa ni mchezo kubadilishiwa muda ule ambao ulipaswa kuchezwa na kupelekwa mbele. Kanuni iko wazi na inaeleza kwamba mabadiliko ya namna hiyo yanatakiwa yafanyike na taarifa itolewe angalau masaa 24 kabla ya huo mchezo kuchezwa. Sasa mantiki yake ni nini? Ukiangalia kisheria na katika kanuni za kutafsiri sheria ni kwamba kanuni hiyo imeleta katazo. Katazo hilo ni kwamba huwezi ukatoa taarifa ya kubadilishwa kwa muda wa kuchezwa wa ule mchezo kama hujatoa taarifa ambayo ni masaa 24 na kuendelea. Kwa hiyo ukitoa taarifa kwa mujibu wa kipengele hicho ambacho ni chini ya masaa 24, hiyo sio taarifa kwa mujibu wa hicho kipengele. Na ikumbukwe kwamba wale watakaocheza huo mchezo hawana mamlaka ya kuamua kwamba kanuni fulani itumike na kanuni fulani isitumike. Kanuni zikishapitishwa, kanuni hizo wahusika wote wanatakiwa kuziheshimu na kuzitekeleza.
Alex Mgongolwa, bado watu tunajiuliza, lakini nani sasa ubebe msalaba huu? Nani awajibike kutokana na kadhia hii?
Maulidi, swala la kuwajibika ni swala ambalo ni la, kwa sababu swala zima hili ukiangalia ni swala la kikanuni. Kwa hiyo lazima tuongozwe pia na kanuni, lazima tuongozwe na taratibu, ili tusije na sisi kuangukia katika mtego ule ule wa kudhani kwamba kuna kanuni inaweza isimbane mtu fulani na kudhani kwamba kanuni inaweza isiibane taasisi fulani. Mimi nikilitazama swala hili zima ni kwamba iangaliwe kanuni pia, kwamba pale yule ambaye amefanya makosa kwa mujibu wa kanuni, kanuni zinajieleza kwamba hatua zinazofuata ni zipi. Kimsingi taarifa ile inajitosheleza kwamba imetoka kwa nani, nani aliyetia sahihi, alipata maelekezo kutoka kwa nani. Kwa hiyo kimsingi ni swala ambalo ni lazima ulitazame katika ujumla wake.
Naam, asante Alex Mgongolwa moja kwa moja kuungana nasi asubuhi hii katika Sports Arena ya Wasafi FM. Sasa tumesikia